Imefika mahali mpaka rais wa Tanzania yule mama sasa hivi anaambiwa rest in peace. Hiyo imeisha, hiyo imeenda. Yaani wa Tanzania they have done it. Yaani to a point kile chenye hatukuwa tuna expect kama Wakenya hadi Tanzanians wanaweza wakafanya, wamekifanya. By the way, unajua Tanzania imekuwa ni nchi ingine iko na amani, mara wakiona Kenya tunaandamana, watu ni kukimbia ni nini, wanasema nyinyi hamuna amani. Mpaka rais wao huyo huyo mwenye sasa hivi anang'olewa kabisa, mpaka anaambiwa rest in peace, rest in peace, kufa. Alikuwa anasema kama wameharibu kutoka nchi yao wasije hapa kwetu kutuharibia, eh? Yaani sasa sisi eti ndio Wakenya tumeshaharibu nchi yetu, tumeharibu, tumemaliza. Sasa tusiende Tanzania kuharibu nchi yao. Haya, alikataa kabisa mpaka akasema Wakenya wasiende huko. I remember akiwa anafanya mpaka sometimes unasikia ni kama Wakenya wenye wanaishi huko Tanzania wanafinywa, wengine wakifukuzwa, sijui what and what. Kwani sisi ndio tumeenda kuharibu nchi mpaka imefika mahali imefika? Unajua hawa wanasiasa most of them unapata wameprocess what we call dual citizenship. Unaweza ukapata kama Rais Suluhu huyo wa Tanzania, huyo mama wamemuita Idi Amin mama, huyo Idi Amin mama ako Tanzania, kwake ni Tanzania na anaishi Tanzania na ako na dual citizenship, not only Tanzania ambaye ako na citizenship ya hapo, pia utapata nchi nyingine. Lakini kile chenye Watanzania wamefanya, yani it's as if they played their cards well and they knew mahali imefika, vile kumewaka mpaka mahali kumefika, huyu Idi mama atatoroka sasa, ataondoka nchi na aende nje. Wakaenda moja kwa moja mpaka airport, make sure kila kitu, operation zote za ndege zimesimama, hakuna ndege inaenda, hakuna ndege inatua, hakuna chochote kinaendelea. In that watakuwa wamekatiza, if there is a safari ambaye amepanga ya haraka haraka ili aweze kuondoka Tanzania akatorokea kwingine, safari itakuwa imefungwa. By the way, Wakenya, yani wa Tanzania wamefanya kile kitu hata Wakenya hawakuamini, because many times Wakenya wamekuwa wakiwadharau wa Tanzania. Oh, nyinyi hamwezi, hakuna kitu mtaweza, nyinyi ni wajirani wabaya. Lakini ukiona mpaka sasa hivi Wakenya, ukiangalia kwa mtandao wa TikTok, watu wanasema kai, Watanzania wametuheshimisha kama Wakenya. Watanzania walikuwa ni wanafunzi wa bora, yani wamefanya mpaka mwingine niliona anawaambia, mimi kama mwalimu wa CBC ninawaambia mume exceed expectations, yani you have done correct, mumefanya vizuri. Na ukiangalia from the look of things, by the way, Watanzania wamechoka, they are tired. Na imagine if now nyakati hizi ambazo tunaishi ndizo huyu Mama Idi Amin anaweza akafanya njia kama hii, anaweza aka make sure that kwa ballot box. Mimi nimeangalia hizo kura hata nimeshangaa, hata niliona jana eti kura zimepigwa, alafu sasa eti kuhesabiwa kwa kura kunaendelea. How? Yani I was asking myself questions, how hizo kura zitahesabiwa vipi? Zingine tuliona zimepepwa na ile mabox hivi zikaangushwa chini zikachomwa. Sasa watahesabu nini? Meaning election yenye ilikuwa imefanywa imeisha, imepotea, iwe ni ya udiwani, iwe ni ya ubunge, kila kitu itakuwa imeharibika. Maana tena kuna mabox yaliyochukuliwa na yakachomwa. Sasa utahesabu vipi hizo kura? Imagine kwa ile karatasi ya kupigia upresident, rais, yeye peke yake Samia ndiye ako hapo. So you have no option. Hata ukipata hiyo karatasi hivi, you have no option. Hakuna mtu mwenye utawekea kura, ni yeye tu. So hii ni kitu alikuwa amejipatia direct entry into two term. Alikuwa amejipatia entry ya kuingia back to that seat bila kupingwa, maana hakuna mtu ambaye anampinga. Yule mwenye alikuwa anampinga alimchukua Aka make sure amemweka behind the bars. Wachera akae hapo, aosee hapo mpaka kura ziishe, akijitangaza yeye ndiye mshindi, labda ndiye afikirie mambo yake. By the way, that is dictatorship. Ukweli. Na ndio nimewaambia kama huyu Idi Mama Suluhu anaweza akafanya hivyo nyakati hizi when there is communication, kuna internet, kuna mambo mengine. Hebu jaribu useme sasa umemrudisha zile enzi za kina Moi, wakati communication haikuwa kama sasa hivi penye iko. Angefanya nini? Swali. Just asking myself, angefanya nini? Yale mambo yenye angefanya, huyu ndiye Idi Amin Dada wa Tanzania. Kile kitu angefanya Watanzania wangeamini kabisa. Ingekuwa halikuwa during those times za huku nyuma. Lakini sasa hivi mahali imefika, nimeona watu wengine wakisema rest in peace. Samia Suluhu rest in peace. Siamini kama ni yeye amekufa, lakini what I want to believe, ajenda zake za kisiasa, ile malengo yake ya kisiasa, kila kitu ambacho alikuwa anataka kukiachieve kisiasa, I think it's done. Kila kitu imeisha. Because sasa hivi macho yote ya dunia mzima yako hivi yanaangalia Tanzania and what is happening there. Na juzi ilikuwa imesemekana kuna, I think ni mgombea mwenye alikuwa anaulizia upresident lakini akawa amesimwa. Walikuwa wamesema wamefanya communication mpaka ICC iweze kuangalilia na kuona ni nini kinachoendelea Tanzania. So what may happen next? The next move ya Tanzania ni nini? Mi naona kama jana amri imetoka kwa jeshi mkuu ya curfew, lakini wana Tanzania hawakusikia hiyo, bado wakaingia barabarani, na sasa hivi vile tunazungumza bado wako barabarani. Meaning what? Wamekataa mambo ya Idi Mama, hiyo imekataliwa na hawataki. Hata akirasimisha aseme ameleta maaskari wake, ametafuta watu wake, ameweka kila mahali, they have done it. Na wamemuonyesha we don't need you at all. Ninashangaa hata sisi wa Kenya tukiandamana police station zilizochomwa ni kama tatu, lakini kule wamechoma police station 6. Yaani mpaka kila mtu mwenye alikuwa anaonekana anamuunga mkono huyu rais, kwake kukipatikana ni kuchoma moto. Nasikia mpaka kwa Diamond, msanii mkubwa, ndiye sasa wanacheka, wanamwambia sasa, wewe, sisi tunang'ang'ania nchi yetu iwe sawa, wewe unakaa tu kuandika nyimbo za mapenzi huko na kufanya nini na kukimbia kimbia na Mama Suluhu hapa na pale, ndio unampigia sasa kampeni kali, kwake kumechomwa. Yaani kama ulikuwa umeonekana uko karibu na Mama Suluhu, wewe ndio unamsaidia aweze kunyakua hiyo kiti, kwako kunachomwa. By the way, hata sisi wa Kenya we need to learn something from there. Uongozi mbaya wananchi wamekataa. Uongozi mbaya wananchi wamekataa. Si hata hawa viongozi wasikie. Viongozi wasikie. Manake hali ni mbaya.